Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo mahali popote ulipo unapotutizama. Karibu sana katika kipindi chetu cha Saa ya Faraja katika Kristo, na leo tunaleta sehemu ya pili ya ile somo letu linalohusu omba Mungu akupe macho ya rohoni. Na kipindi kilichopita tuliangalia kwamba maono ni nini ambayo Mungu anakuonyesha kupitia macho yako ya rohoni, na tuliona kwamba maono ni picha ya wazi Mungu anayoileta kwa ajili ya kukujulisha ujumbe fulani au kukufunulia jambo fulani ambalo liko mbele yako au litakuja mbele yako. Na tuliangazia maneno ya Mungu katika kile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 17 na wa 18. Lakini tuliangalia pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 tukaona namna Kornelio alivyoona yale maono saa 9 ya mchana. Lakini tuliangalia pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari ule wa 9 tukaona namna Petro alivyoona maono alipokuwa anasikia njaa kali. Lakini tuliangalia mfano wa Paulo, Mungu alipokuwa anatumia macho yake ya rohoni kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari wa 9 mpaka wa 15. Leo tunaendelea na sehemu yetu ya mfano wa 4 ambao ni mfano wa Gehazi. Soma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 17. Biblia inasema kwamba Elisha aliomba Mungu amfungue mjakazi mtumishi wake ambaye alikuwa anaitwa Gehazi. Akasema, nakusihi umfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona. Kwa hiyo macho ya ndani yanaweza yakafungwa na yanaweza yakafunguliwa. Kwa mfano macho ya Gehazi yalikuwa nayo, lakini yalikuwa yamefungwa. Na mtumishi wa Mungu aliomba. Mtumishi wa Mungu Elisha alimuombea, na alivyomuombea Mungu akafungua macho yake. Kwa hiyo hata wewe tukikuombea, Mungu ana uwezo wa kufungua hayo macho, kwa sababu unayo. Kilichotokea ni kwamba tu yamezima, hayaoni, au yanaona chenga chenga, au pengine umepofushwa kiroho. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Elisha alivyoomba, huyu Gehazi aliona jeshi kubwa sana ambalo lilikuwa limewazunguka. Walikuwa wametishiwa na mfalme wa Shamu kwamba atawaangamiza, na alituma majeshi yake kwa ajili ya kuangamiza mtumishi wa Mungu Elisha pamoja na huyu Gehazi. Kwa hiyo Elisha alikuwa haogopi kwa sababu macho yake ya ndani yalikuwa yana nguvu na alikuwa anaona ulinzi Mungu aliyomwekea ulikuwa ni mkubwa. Alikuwa anaona majeshi ya mbinguni yamemzunguka kupitia haya macho ya rohoni. Lakini Gehazi alikuwa sasa yeye hana haya macho, yamezima, alikuwa haoni. Kwa hiyo baada ya hapo alipomwombea alionyeshwa katika roho ule ulinzi wa kimungu uliokuwa umewazingira katika lile eneo ambalo walikuwa wapo. Kwa hiyo katika neno la Mungu unaona jinsi ambavyo tuna ulinzi ambao Mungu ametuwekea, lakini kwa sababu hatuna macho ya rohoni, saa nyingine hatuoni, tunakuwa kama Gehazi, tunakuwa tuna hofu, tunakuwa tunaogopa. Kwa hiyo macho yetu ya ndani yakitiwa nguvu, macho yetu ya ndani yakitiwa nuru, yakaona kama Kristo anavyoona, tutaweza kuona vitu vingi vikubwa ambavyo vitatusaidia na kuimarisha ujasiri wetu. Kwa hiyo shetani akitaka kupoteza kanisa la Mungu, cha kwanza kabisa analiibia macho ya rohoni, macho ya kuona. Hii ni tupate kutambua kwamba kanisa ni jicho la Mungu katika nchi yoyote. Kwa hiyo mahali popote ambapo kanisa litazimwa macho yake, halitaweza kufanya kazi sawa sawa na Mungu anavyotaka, kwa sababu litakuwa linatembea kama kipofu. Na ndio maana tunamuomba Mungu sasa aweze kufungua macho ya ndani ya watu, kwa sababu tunapozungumzia kanisa hatuzungumzii majengo, tunazungumzia watu mbalimbali ambao wanamjua Mungu, walioitwa kwa jina lake, mwili wa Kristo ulimwenguni, viungo mbalimbali katika mwili wa Kristo. Ni vizuri sasa tukaweza kuomba Roho wa Mungu akatujalie kuona na kutupatia haya macho ya rohoni ya kuona kama Mungu anavyotaka. Lakini mfano wa nne ni Yohana. Mfano wa tano ni Yohana. Alikuwa pia na haya macho, alipewa haya macho. Na ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, mpaka wa 11 ameeleza wazi kwamba mimi Yohana ndugu yenu nalikuwa na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo. Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu. Nalikuwa katika roho, nikasikia sauti ikisema, haya uyaonayo uyaandike. Kwa hiyo kuna vitu alikuwa anaona, na mnakumbuka jinsi alivyokuwa ameonyeshwa maono ya yale makanisa saba. Aliona maono ya yale makanisa saba na alipewa ujumbe wa yale makanisa saba, likiwepo kanisa la Efeso, Pergamo, Laodikia, makanisa yale saba mtumishi wa Mungu aliopewa, na alipewa ujumbe wake, na alionyesha kila kanisa lina malaika wake, na ndio maana anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Kwa hiyo alionyeshwa maono ya hayo mambo na aliona yule aliyekuwa anazungumza naye. Kusoma katika neno la Mungu, na aliweza kuonyeshwa hata ule mji mtakatifu Yerusalemu ulioandaliwa ukishuka katika nchi. Alionyeshwa maono ya ukuta za ule mji. Alionyeshwa maono ya siku zote za mwisho kitakachotokea ni nini. Kwa hiyo ukiibiwa macho ya rohoni hautaweza kujua yanayotokea au yaliyopo, na utakwenda kwa kupapasa kama kipofu, kwa sababu shetani amekuibia macho. Kwa hiyo ng'ang'ana sana kuomba ili uweze kurudishiwa macho. Ukirudishiwa macho utajua unakanyaga wapi. Unajua macho ya rohoni ni kama gari ukilichukulia taa. Ukinyang'anya gari taa linaweza likaenda kumbe linaelekea shimoni, lakini halijitambui. Kwa hiyo ukiwa na macho ya rohoni kuna mambo Mungu atakuonyesha ya kukunyima kuyafanya, na kuna mengine atakuruhusu. Kuna mazingira atakuonyesha kwamba unaruhusiwa kwenda, kuna mengine atakuonyesha kwamba hauruhusiwi kwenda. Na utakuwa na utulivu kwa sababu utakuwa unatembea na Mungu, kwa sababu jinsi Mungu anavyoona ndivyo wewe utakavyoona. Kwa hiyo tunamsihi Mungu aweze kukusaidia. Lakini mfano mwingine wa tano wa watu ambao Mungu alikuwa anatumia macho yao ya rohoni kusema nao ni Daniel. Mfano wa sita. Ukisoma katika Daniel ile sura ya 10 mstari wa 7 anasema, nami Daniel nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya. Ukisoma ile Daniel sura ile ya 10 kuanzia ule mstari wa 7 inaeleza kwamba nami Daniel nikaona maono haya peke yangu. Maana yake aliona kupitia nini? Kwa kupitia haya macho ya rohoni. Kwa hiyo hata wale waliokuwa pamoja naye walikuwa macho yao ya rohoni hayafanyi kazi, hawakuona hayo maono. Ndivyo anadai mwenyewe katika Daniel ile sura ya 10 mstari wa 7. Na mnafahamu hapa ni wakati Daniel alipofunga yale majuma matatu, siku 21 kwa ajili ya kuomba, kutubu na kuungama. Na Mungu akawa amejibu, lakini yule mkuu wa uweza wa anga alizuia yale majibu yake. Kwa hiyo akaongeza siku zaidi za maombi. Na wakati Mungu alimjibu sasa, alimtuma yule malaika wake kuja kumjulisha kwamba maombi yalishajibiwa, lakini mkuu wa uweza wa anga alikuwa amezuia. Anasema kwamba wale waliokuwa pamoja nao wote walikimbia, lakini pia hawakuyaona yale maono. Kwa maanake hawa walikuwa kama Gehazi tena, walikuwa macho yao yamezima. Kwa ni maombi yetu kwamba Mungu afungue macho yako ya ndani, Mungu ayafungue macho yako ya ndani uweze kuona sawasawa na jinsi yeye anavyopenda. Kwa tunaamini unavyoendelea kufuatilia kipindi chetu hichi, Mungu atakupa neema ya kujua siri kubwa ya kuwa na haya macho ni nini. Na Biblia inasema kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kumbe kuna namna ya kujiona kwenye nafsi na ndivyo utakavyokuwa. Kwa tunaamini tunavyoendelea kukufundisha utaelewa. Jifunze sana kusali, kusoma neno la Mungu sana na kuwa na urafiki wa karibu na Yesu, ili sasa uweze kutembea pamoja na yeye. Atakufunulia yote, atakuongoza katika yote na atakutazamisha yote. Habakuki anasema mwenyewe katika kile kitabu cha Habakuki sura ile ya kwanza, anaeleza kabisa kwamba mimi nitasimama katika zamu yangu nione Bwana. Kwa hiyo unaona hata Habakuki mwenyewe anaeleza kwamba Ukisimama katika zamu yako, kuna namna utaona Bwana anavyofanya kazi. Kwa hiyo tumuombe Mungu sisi kama kanisa lake tuweze kusimama katika nafasi yake ili aweze kutumia macho yetu ya ndani katika kutujulisha yajayo, yaliyopo na mambo ambayo yatatokea katika siku zetu zijazo. Kwa hiyo kama ulikuwa unanifuatilia na bado haujampokea Yesu na ungetamani Yesu aingie kwenye maisha yako, kwa sababu ukishampokea Yesu basi hayo macho yako ya ndani yataenda kutiwa nuru na utaweza kuona sasa na Kristo. Basi tunaweza tukaomba na wewe kwa huu muda mfupi kabla hatujaleta sehemu nyingine ya tatu, na Mungu atakufungua mahali popote unapotusikiliza. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninazitubia dhambi zangu zote. Ninaomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike upya katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Bwana Yesu, ninaomba sasa uchukue uongozi ndani yangu. Kuanzia sasa, ninakusihi umlete Roho yako Mtakatifu awe msaada na kiongozi wangu, na anijalie sasa kuona maono, na anijalie sasa kufunguka kwa usikivu wangu wa ndani. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe na umefanya kama nilivyokuomba. Amen. Basi ikiwa umerudia sala hii fupi ambayo tumekuongoza, tayari Bwana Yesu ameshachukua nafasi ndani yako. Endelea kusoma neno la Mungu kwa bidii na kujifunza kutulia mbele za Mungu na kufuatilia sehemu zinazofuata ili uendelee kukua, kwa sababu Biblia inasema kwamba nanyi mtaijua.